Lakini tutaangalia kwa upekee wale ambao wanaenda playoff.
Okay.
Tuangalie kwanza ule msimamo ulivyokuwa ambavyo uliisha.
Msimamo jinsi ulivyokuwa,
Ehe. Na hapa kwenye playoff hapa ndio kuzuri zaidi hapa.
unaanzia ya chini. Okay.
Hao washamaliza.
Kuna playoff ya juu hapa.
Kuna playoff ya kushuka hii. Stand United, Green Warriors, Transit, Copco.
Na Copco.
Wapo kwenye ile hatihati huko wanaenda kupambana na watu ambao wa First League.
Wawili wanabaki, wawili watacheza playoff na watu wa First League. Ambaye atamaliza nafasi ya tatu na ya nne kwenye First League, kituo kiko Tanga, ndo atakutana na wale ambao watafungwa hapa.
Ehe. Wanakutana na hatari. Sawa, hapa juu Mbeya Kwanza Biashara wanawasubiri wale ambao wapo ligi kuu.
Biashara. Hapa wenyewe watacheza wenyewe kwanza.
Wao kwanza wanapiga, alafu watafuta mmoja.
Afu mshindi ndo atasubiri kule.
Mmoja ndo anaenda pale juu. Ya aliyefungwa.
Atasubiri aliyefungwa kati ya alioshika nafasi ya 14 na 13. Aliyefungwa Premier League.
Aliyefungwa. Akule kwenye playoff ya Premier ndo anakutana na huyu hapa.
Aliyeshinda huku kati ya Mbeya Kwanza na Biashara.
Hatari. Hatari kweli kweli.
Sawa sawa.
Sawa, tukitoka hapo basi tuangalie kingine ambacho pia tumekuandalia, na hapa tuangalia magoli ambayo yamefungwa kwenye championship ambapo Biashara wamefunga mabao mengi zaidi wakiwa na mabao 60 ambao wameyafunga, Pamba wakifuata 54, Ken Gold 51,
Yes. 60. 54, Ken Gold 51, Mbeya Kwanza 51, Mbuni 45, TMA, Mbeya City.
Mbuni, TMA na Mbeya City.
Kama msimamo hapa juu, msimamo vile vile ulivyo kwa tofauti tu ni kwamba hapa Ken Gold inabidi aje hapa hivyo.
Msimamo ulivyo. Yeah, kwa magoli yamefungwa kwelikweli msimu huu wa championship na kama ambavyo umetamatika ama umemalizika jana.
Sawa sawa. Unamwona bwana mwenye kama kakiduku juu huyo. Huyo amemaliza na magoli 20.
Kwa wale top scorers.
Wa Biashara huyo. Lakini hajawa top scorer.
Haja top scorer.
Kwa sababu kuna mtu ana 21 anaitwa Edgar William Mwampagama wa Ken Gold.
Ndio. Ndio.
Ana 21.
Ndio kashikilia kwenye ile list.
Na.
Basi tutoke hapo tuangalie basi kingine ambacho tumekuandalia jana. Clara Luvanga amefanya makubwa ambapo kabla Clara tuangalie kwanza hapa. Leicester City wamepanda ligi kuu ya Uingereza. Portsmouth pia wamepanda ile championship ya Uingereza.
Pamba ya Uingereza.
Portsmouth ndio timu ambayo yupo Haji Mnoga, lakini Leicester City yupo kijana wetu hapa mwenye asili ya Tanzania, huyu ni Mirsad Ali ambaye tutakuja kuangalia hapo takwimu zake ni nani, ile profile yake tuiangalie.
Okay.
Mirsad ni nani? Yupo Leicester City ya vijana chini ya umri wa miaka 18. Na kwa upande huo wa Tanzania wanaambia kwamba wakikaza basi tunaweza tukaona Watanzania wengine nao wanaingia vikosi vya kwanza kwa maana kwamba ya Leicester pamoja na Portsmouth kwa wale ambao wanashiriki kule championship.
Oh. Baadaye akaitwa taratibu taratibu. Mtaalamu wetu tuweke tena hapa ndo kwa Clara.
Clara jana wamechukua ndoo yao ile Al Nassr wanawake ya ligi kuu ya Saudi Arabia.
Mara mwisho alikuwa anaongoza kwa kufunga magoli kwenye timu yake.
Aliachwa hapa katikati maana resi ilikuwa kali kweli kweli.
Katikati kuna mwenzake mmoja alimpita. Okay.
Mchezaji bora nadhani Lena, kuna mwanadada anaitwa Lena nadhani ndo alichukua MVP wa mashindano.
Na kwa watazamaji wetu ili waweze kuelewa vizuri, hii ni timu ya wanawake ambao ile ya wanaume ndo anacheza Ronaldo.
Anacheza Ronaldo.
Sasa ya wanawake ndo striker wao Clara Luvanga.
Kwa kwenye korido korido wanaweza kawa wanapishana pishana. Ronaldo na Clara. Zile korido korido si uwanja mmoja.
Sana sana. Uwanja mmoja, yes.
Sawa, ndio hicho ambacho kimetokea kwa upande wa Clara Luvanga, mmoja kati ya Watanzania wanaofanya vizuri huko. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Mirsad Ali ni hii hapa ambapo ana umri wa miaka 18 tu kwa sasa, ni defender,
18 ni beki kushoto.
piga ambavyo ya kushoto.
Left wing back. Anacheza pia na midfield.
Ndio.
Uraia wake ni Tanzania na England.
Na England.
Sasa hapo hiyo ni passport ya Uingereza, wanaruhusiwa kuweka nchi nyingine. Ila huku kwetu hamna mkwaju.
Kuweka nchi nyingi. Kila inabidi tu achague moja.
Bongo bongo. Hiyo Leicester City ambayo
Ama kuna kile kitu kinaitwa hadhi maalum ambacho kinakuja, kitakuwa kizuri pia kwa vijana kama hawa.
kitakuwa vizuri sana. Ili tu hadhi maalum inamfaa huyu.
Itakuwa inawasaidia pia. Na pia ndio.
Nadhani kwenye michezo yote tuondoe ile. Ile sheria ibaki tu bwana, usije ukawa askari ukagombea ukaingia kwenye siasa, wewe umezaliwa huko uje tena uwe huko. Lakini kwenye michezo mimi nadhani kwenye michezo haina shida.
Utatuachia vitu vyetu. Sawa.
Kuna lolote la kujazia?
Yapo ya kutosha. Jana kulikuwa kuna juzi kulikuwa kuna patashika ile wanasema nguo kuchanika au papatu papatu ule msemo wako kati ya Salah pamoja na kocha wake Jurgen Klopp, ambapo Salah anasema kwamba kama angezungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea basi hali ingekuwa mbaya kweli kweli.
Naam, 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 naam. Salah. Kwa hiyo amechagua kunyamaza.
Kwa ameamua tu kunyamaza, ligi iishe, huyu aondoke zake. Bila shaka hata Salah naye anaweza kaenda zake Uarabuni huko.
Sasa kama ni hivyo, na wewe chagua tu kwamba story kwa leo zinatosha.
Zitoshe tu hapo.
Utatuongezea nyingine tena kesho.
Sasa.